Hi, you good?
Hi.
Yeah. So nice to meet you. Mi naitwa Emmanuel. Yeah, na natoka mtaa inaitwa Utawala. May I know about you?
Okay. Naitwa Masi.
Yeah.
Natoka Juja. Mi ni makeup artist. Napenda vitu za urembo urembo tu. As you can see, nails nails. Kukaa vizuri of course because a lady should look nice every day. Yeah.
Yeah. Kwa unakaa tu fiti.
Thank you.
Ah, naona tu hujapiga makeup na ni makeup artist ama kinyozi hajinyoa.
Tunaweza kula? Ah, ah.
Mm.
Um, hmm. So, the first date, it's a first date, yeah?
Yeah.
And then, okay, sijui kuna tu hii point yenye nilifikiria, ah, okay. Asha, unione hivi and then you're going to see me with makeup because most of the time I do makeup, but then unaona si mbaya pia bila makeup.
Mm.
So well, yeah, that's me. Once in a while I do full makeup.
Yeah.
Once in a while niko tu hivyo.
So the makeup part ni hiyo ni business yako.
Mm.
Yeah, busy like wewe ndio umefungua ama like you're just working for someone?
Ni yangu, ni yangu. Niko na spa hapo Juja.
Oh, ni yako?
Unaweza refer your friends if you have.
Oh yeah. That's nice if you're working. So I'm working too.
Mhm.
Mi ni freelancer. Yeah. So I do mostly online jobs.
Mm.
Yeah. I work from home.
Okay.
Yeah. Naona umekuja kutafuta ka perfect match hivi.
Wewe umekuja kutafuta.
Yeah, so umekuja kutafuta na pia mimi nimekuja kutafuta.
Mhm.
Which inawaka.
Mm.
So yeah, as for me, nimekuja kutafuta perfect match. Yeah, najua ume come through. Zima tu pia najua siwezi sema wewe ndio perfect match wangu kama pia juu ya looks. Unacheki?
Mm.
Yeah, lazima pia nikuelewe vizuri alafu pia nione maybe principles zako venye ziko. Kazi zitaingiana zangu pia ziko sawa. Yeah.
Okay. So first, what would you want in a lady? Square, square, square. Already tumekaa hivi, already uko na zile vitu unataka and then of course niko opposite hizo zote and then haina haja ya waste your time. So what would you want?
Yeah, like,
Ama what do you want?
for my lady I expect lady mwenye if I may say, kitu ya kwanza ni kama lady mwenye ana understand. Naweza ni understand.
Kuku understand aje?
Like, unaona, since I said I'm doing like freelancing.
Mhm.
So a freelancer ni mtu ana work mostly overnight at transnight.
Mm. Mm.
So, unaona sasa like usiku niko busy, alafu tena mchana niko, tuseme tu like mchana ndo na rest.
Mm.
Alafu pia sometimes mchana unapata sasa like unaweza work inakuwaga mainly ni usiku. Like usiku nao huwezi patikana uko unavailable. Then mchana sasa ndo pia unaweza patikana kiasi, but juu sasa ya kurest una rest, then unapata pia kuna kitu ingine, maybe kuna kazi mbili tatu zimeingia unafaa kusolve.
Mm.
So ndio maana nasema nataka dem mwenye ni understanding kama kitu ya kwanza ni saizi assume that sasa tumeanza kudate. So unaona most of the time unapata like siko available.
Mhm.
Maybe unaweza kuwa like unataka kuongea na mimi like I'm unavailable, nakwambia tulia niko busy. Maybe in the hiyo masaa ya mchana pia nakwambia niko busy. At the end of it unapatanga ladies wengi wanaona ni kama nachitiwa, so haezi understand msee hadi ukimwelezea most of the time unapata haezi elewa.
Mm.
Unaona? Aya, the second thing,
Ngoja kwanza before uendelee. So umesema understanding, umesema uko busy mchana na uko busy usiku.
yeah. As in mchana like usiku niko busy, mchana ndio natumia kaa kulala.
Mm.
Yeah.
Na sasa kama uko busy hivyo,
Alafu maybe hiyo mchana kuna job zingine nafaa kuwa na tackle. As in mchana ndo naweza kuwa available but ni less available.
so ina make sense. Sasa si kama uko busy hivyo, I guess uko in that nini ya kujibuild.
Yeah, juu ni work.
Yeah, sasa kama uko busy hivyo na mimi nataka attention, mi nataka tuende ice cream date, mi nataka tutembee, mi nataka to have fun.
Mm.
Mi nataka to spend time and then uko busy hivyo, huoni ni kama okay, wewe una feel uko ready for a relationship with that schedule of yours?
Yeah. 'Cause ndio maana nasema nataka lady mwenye anaweza understand your situation. Ndio maana nimeisema ya kwanza.
Mwenye anaweza understand huwezi mpea time, uko busy.
Like, yeah, see, I'm looking for money. Then maybe one day tunaweza amua sasa ndo tutoke. Kama sasa venye nimejischedule leo nimekuja hapa. But utapata sasa usiku pia niko busy mbaya. Sasa like jana nimekosa kufanya kazi ndo nipate time ya kuja leo. Nipate ka freedom. So maybe kuna time sasa unaweza amua. Sasa pia mi leo nifanye kulala hii usiku, asubuhi nipeleke mpoa wapi, out kidogo. Unaona? But sasa haiwezi work like nipeleke like ni kama like maybe every week, every nini. So unaona hapo pia na nini na interrupt na job. Yeah.
Okay, that is understanding.
Yeah.
Tell me more.
So after understanding, maybe honest, dem mwenye ako honest, dem mwenye ako faithful. Na dem mwenye anaweza fanya vitu pia za home saa zingine kama ako mtaa. Like unajua kuna dem hawezi tackle vitu zingine.
Vitu kama?
Kama unapata like mko hapo tu mmekaa, dem tu amekaa like kuna maybe kuna vitu tu ziko hapo tu chafu yeye hata hashughuliki. Yeah. Which pia mi nikiwa hapo tunaweza saidiana. Hiyo iko na shida. But kuna wenye hawawezi kubali kufanya. Like you have to call someone ufanye kitu. Maybe you have to call mama fua, fue juu mi siwezi fua. Na yuko in a critical condition yenye unaweza sema yenyewe.
Sasa ngoja. Unataka girlfriend mwenye ana perform wifely duties.
Si nimesema at times. Like unajua
Ngoja. So if tuna date, yes, and then I come to a place. Sasa mimi nikuje nikufulie manguo.
sasa ati umekuja kufua hiyo time. Maybe sasa umekuja like unajua kuna vile tuseme umekuja like tuseme tumekupea kama umekuja tuseme wiki moja mzima. Then so unajua kuna time yenye sasa unapatanga like kuna vyombo tu ziko hapo hivyo tushatumia. Ni chafu, si ndio?
Lakini wiki ni mingi na si vacation.
Nimesema it's an example.
Nakuja tu wiki.
Nimeelewa ni example sasa. So umekam like a whole week. Then like sometimes maybe kuna kitu like tumechafua vyombo, then hata like unaweza kuwa like ita mtoto akuje aoshe like. Unaona kuna wale watu lazy if kama naweza iweka tu in a simple word, lazy.
Nioshe vyombo upike.
Yeah?
Nioshe vyombo upike.
Like mi nipike alafu uoshe vyombo. Like
Nifanye zote.
zote, but tunaweza saidiana like wewe osha mi nikamue. Wewe pika mi nipakue. Simple. Like sasa hivyo. But si ati like one side kwa side ya mtu. Yeah. Naweza saidiana if that kama siko busy. Yeah.
Okay, that's interesting. So, understanding girlfriend.
Yeah. So what about you?
Mimi. What I would want in a man.
Yeah.
Vitu mingi.
So tuzi break down saizi.
Kwanza, akuwe God fearing.
Yeah.
Juu personally naaminingi huwezi tu bila God. And get.
Yeah. Yeah, true.
And then I want a man who is hardworking because, well, mimi sijui, siwezi relate na nimetumiwa pesa ya kuenda kushukwa ama nini ama nini. I do my nails, I do my hair, I pay my bills, I pay my rent, I pay, like, I do everything for me, you see.
Yeah. Yeah.
So, okay, we kuwa too stable, unaniget.
Yeah.
I want a man who is stable because I believe that when it comes to relationship, mimi I don't get into a relationship casually.
Yeah.
As in sita kudate for the sake of dating.
Yeah.
And I won't say yes to someone whom I can't imagine a future with.
Yeah.
You see. So for that reason, I take it so serious that hizi vitu watu wanafaa waongee, wasettle mapema, unaona. So I would want Someone who's stable, because right now I am stable.
Yeah.
So of course mtu anakaa vizuri. Hatuwezi joke around na venye watoto watakaa. Mtu honest, nachukia kudanganywa. Kai. Okay, honestly mi nayo nachukia kudanganywa. What else? What else? Oh, mtu ako na sense of humor.
Sense of humor.
Eh. Sasa tutakaa tukasirikiane tu.
Yeah, tuwezi.
Lakini sasa pia uko busy, tutajoke saa ngapi?
Like sasa like nikiwa busy inamaanisha tu niko kwa nyumba, mi nafanyanga kazi from the house. So inamaanisha I'm just around. We can make the jokes and everything, but sasa niko hapo tu kwa nyumba. But sasa ni ile like concentration yangu mingi hata kama ni hiyo jokes tuna make. Si ati sasa concentration iko kwako sana, like itakuwa kwa job sana. Kwa sasa wewe umesema unataka mtu hardworking. Kitu ya kwanza, if unataka mtu hardworking, unaona mimi wa kwanza, kitu ya kwanza mimi ni mtu hardworking. I'm a hardworking man. Juu kama na transnight the overnight nafanya hiyo job. So inamaanisha nimefanya job enough. Then mchana nitafanya zingine kirest. Elewa? Yeah. Umesema story ya kids wakae fit. So like you need a very very handsome guy. Tuko na sura fit, si ndio?
Mhm.
Yeah.
Okay.
Ukiangalia niko na sura fit. Mimi humu nje.
Sips juice, sips juice.
Mm.
Zi, unakaa poa, unakaa poa, unakaa poa.
Mm. I think.
So, I don't know. Okay, maybe if it comes to being with someone, what about getting to know them more?
Yeah.
As in, apart from you being a freelancer and stuff, what do you love?
Yeah.
What do you enjoy doing?
Yeah. Me to enjoy doing is like watching movies, football, and sometimes nature walks. Yeah.
Lakini uko busy.
Yes, sasa most of the time, yeah. Nature walks in happening tuseme on weekends. Yeah.
Now, if umejipata kwa situation yenyewe, probably I need you to be there and then uko busy.
Mm. Ina depend na situation gani. Naweza sema maybe example moja tujue ni gani.
I don't know. Okay. You seem like a rather too busy guy.
Yeah, si ni like si ati niko busy like nikifanya something else ni job. Of which hata ukiwa around utaona vizuri huyu jamaa ako busy juu ya job. Unaona?
Mm.
And if I'm busy juu ya job inamaanisha I'm looking for money of which itawork kwetu. Unaona?
Kuna nini niliona alikuwa anasema no one is too busy. It's a matter of priorities. So if you're busy, okay, najaribu kukuwa understanding na reasonable na logical, yeah?
Yeah. Yeah.
So if you're busy and you're that busy and you feel like you're too busy and you can't create time for see you work fast. Like you do whatever you're doing first. Utafute tu pesa first. Okay, what are your goals?
My goals.
Mm-hmm.
So my goals ni having a maybe a business, my own business in some years to come, even not more than 2 years to come. Yeah, so in less than one year.
Because
But sasa ukisema like nikuwe kwanza like na consider job kwanza. You know like siwezi kosa kudate juu ya job sana. But sasa priority mingi unapea tu job. Juu job ndio inakupea do. Wewe unataka kukaa fiti, wewe unataka wachana story, si umesema unajisimamianga.
So if you're dating, sometimes utapata I need to provide to you. Si ndio? Ama hiyo part unaonaje? Like hautakuwa sasa unajiprovide everything. Maybe you are dating, unaishi kwangu. Ulipata rent huwezi lipa. Obvious, I'm the man in the house, so I have to pay everything. The bills.
Now I'm trying to see now what not what will be different. You're busy, yes.
Yeah.
You're working. Siwezi kuja kusumbua. Sitakuja to watch movie. Hatuwezi cuddle juu una work usiku.
Na si bado mchana kuna hiyo time. Like meaning if I said I was too busy, like kama mchana ni kama tuseme uko away. Unajua kuna time yenyewe ukuwa away. Maybe ukuwa tu around utaona yenyewe vizuri tumemaliza kufanya job, maybe we do something me and you, alafu then I get to sleep. But sasa ukuwa away, kuna ile unajua kuna tension ya away, like sasa saizi mimi niko job, nimemaliza, nimeingia kwa kitanda, sasa plan yangu tu ilikuwa kulala. Then you're there, you need to call, you need to call, you need we talk, sijui nini nini nini, you need a conversation kwa WhatsApp tuongee from scratch nini nini. Unaona? Itakuwa too much, alafu pata most of the time hata maybe nimesinzia hapo. Then wewe unaona ni kama nimekuignore. But ukiwa around unaona vizuri huyo mjamaa amechoka nini nini. Acha tu alale. Na pia kama ni kitu urgent unataka unakuwa unapata ni rahisi sana juu unaamsha tu msee kuliko calls. Unajua calls pia pata mtu hawezi sikia.
Sasa you're not a calls person.
Na maybe yeah?
You're not a calls person.
I may say yeah.
Calls over text.
Just text.
Interesting. Mimi sijui. I don't know how this can work. Honestly speaking, I like being because I am working during the day, yes, and you're working during the night, and you are very busy.
Yeah.
But then let's see if there is light at the end of this tunnel.
Yeah, we shall see. Yeah.
According to you, type yako, unaweza sema type yako ya wasichana.
Yeah.
Now apart from the understanding and whatever. Type yako, test yako.
Type yangu. Taste yangu ni dem tu akuwe amenipita height kidogo.
Wapenda wasichana warefu kukuliko?
Yeah.
Jesus Christ. Okay, sikuwa na expect hiyo.
Yeah, ni mrefu kuniliko kiasi. Of which pia tunaweza consider hiyo si kitu like inafaa kuwa like inaweza nini. So, tuseme tu hiyo type. Tu ni mrefu kidogo. Then si nini, si mpetite.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So I think
Umeniuliza what I like doing, hujaniambia yako.
Mimi, me, I love watching movies. I love going for dates. I love ice cream. I love riding bicycles. I like going out for hikes. I pretty like love having fun.
Yeah.
Yeah. So unaona I'm more of an outdoor person.
Yeah, outdoor. Check. Wewe ni mtu like most of the things should happen kama tuseme leisure yako ina happening tu nje. You have to move out.
Yep. I tend to enjoy life because you never know.
Life's too short. So it was nice to meet you. Yeah, thank you for coming through.